Haya basi, karibu sana mtazamaji wetu wa By Grace TV. Kwa majina ni Favoured Alice, ambapo nitakuwa nakuletea kipindi cha Gharama Show katika hii televisheni kila Jumatano kuanzia saa 10 za jioni. Habari yako?
Niko salama, labda yako.
Niko salama. Muda mrefu sana.
Yeah, ni muda mrefu ila ni shughuli tu hapa na pale.
Hey.
Yes.
Karibu sana. Tumefurahia leo kuwa na wewe siku ya leo katika televisheni yetu ya By Grace TV. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi chetu cha Gharama Show. Kwa hivyo unaweza anza kwa kuambia mtazamaji pale kwa majina yako ili tuweze kujua mgeni wetu siku ya leo ni nani.
Asante sana. Okay, wacha niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote mlipo. Majina yangu ni Julius Mwaniki Mtongosia. Wengi mnaniita Mkeka kupitia wimbo nimewaimbia ambao unaitwa Mkeka. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Haya, kwa vile ambavyo mmesikia anaitwa Julius Mwaniki, ndiye mgeni wetu siku ya leo, na ninajua ana mengi ya kuongea nasi, kwa hivyo usibanduke. Kwa hivyo acha turudi hapa katika safari yako ya uimbaji. Kwanza wewe ni mwimbaji.
Yes, mi ni mwimbaji. Na sio mwimbaji tu, ila ni mwimbaji wa nyimbo za kutukuza Mungu.
Aha. Naam. Mwimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu.
Yes.
Karibu sana. Sasa tu unaweza tupeleka tu polepole ama kwa ufupi utueleze safari yako ya uimbaji. Vile ulianza.
Safari yangu haijaanzia hapa, imeanzia mbali kwa maana hii ni kitu nimekuwa nayo kutoka utotoni mpaka ule wakati Mungu aliweza kunijalia, nikaenda studio, nikarekodi nyimbo zangu.
Naam. Naam.
Nilianza na hii mambo ya uimbaji nikiwa primary, ambapo nilikuwa na compose zile nyimbo za kitamaduni huko. But wakati nilimaliza class 8 nilienda secondary. Kutoka hapo nikakuwa sasa juu ya mambo ya CU na shule nini, nikakuwa converted pale, na kutoka hapo nikajipata naandika zile nyimbo za kutukuza Mungu, sasa sio zile za kule tena. Yes.
Haya, hiyo ni vizuri. Sasa nasikia watu wengine wakisema wanapata nyimbo kupitia ndoto, wengine wanapata kupitia hali vile ambavyo wanapitia hali fulani. Sasa wewe unaweza tuambia nyimbo zako unazipata aje? Ndio ukafikia kuweza kuandika wimbo, unapitia katika njia gani ama utaratibu gani?
Okay, kuna njia mingi zangu za kuweza kupata nyimbo. Ya kwanza naweza letewa wimbo kama nimelala. Saa ingine naweza letewa wimbo kama natembea. Saa ingine naweza letewa beat kama natembea. Na saa zingine pia naweza letewa kitu kama chorus. So niko na njia mingi za kupata wimbo.
Kwa hivyo mtu anaweza pewa beat na akose kupewa maneno.
Yes, inaweza kuwa unapata kuna beat inacheza kwa akili na kutoka pale unapata maneno yanafuatana pale unapata wimbo.
Na katika ile kuletewa wimbo wako unasema unaambiwa imba kuhusu hii jambo ama unaletewa wimbo kwa ujumbe unaupataje?
Kabla ufike pale lazima ukuwe kuna jambo fulani linakusukuma. So unajipata pale ni kama uko na maneno, uko nayo kwa akili. So hapo unaweza pata kitu kama beat, unapata inaambatana na ile hali uko ama mahali uko. Yeah, so inategemea. Yes.
Kwa hivyo lazima ya kwamba katika nyimbo zako zenye umeimba ni hali zote zenye umepitia ama unaangalia pia hali ambazo zinaendelea katika wale wananchi wengine, unapata uko na marafiki labda wanakuambia hali zao, alafu kutoka hapo unapata wimbo, ama zote zenye umeimba ni kutokana na hali zako zile umepitia?
Nyingi ni kutokana na zile hali nimepitia mwenyewe, na pia kuna zingine unapata ni kitu umeona ambayo umekuwa kwa ile unaona kitu na labda ikuwe haijakupendeza ama ikuwe imekupendeza. Kupitia kule kuwaza unashtukia umepata wimbo kupitia yes.
Unaweza tuambia wimbo wako mmoja ambao umeimba, labda ulianza na wimbo gani ama uko na nyimbo ngapi?
Sahii niko na nyimbo kama 7 hivi. Wimbo unaojulikana sana ni huo wa Mkeka. Ndio ulikuwa wimbo wangu wa pili. Nilitoa nyimbo mbili za kwanza.
Hata nami nafikiria nilikujua kupitia wimbo wa Mkeka. Unaweza tuelezea huu mkeka unamaanisha nini?
Mkeka ulitokana na mapito fulani nilipitia wakati ule nikiwa shuleni pale. Nilikuja nikapatana na matatizo, na katika ile hali ya kuwaza yale ninapitia, nikajikuta nawaza kuhusu ndugu mmoja alikuwa amekaa pale Bethsaida kwa muda akingoja Mungu amtendee miujiza pale. Na sasa nikajiweka katika hiyo hali na nikapata huo wimbo kupitia hiyo hali. Yes.
Ni vizuri ya kwamba hiyo ni hali ulikuwa umepitia, alafu ukaona uilinganishe na ile na huo ujumbe ambao ile mtu alikuwa amekaa pale Bethsaida kwa muda mrefu.
Yes.
Aha. Kwa hivyo ni asante sana mtazamaji wetu. Nasikia kwamba kuna wimbo wake Mkeka, tutaenda kuupata tukausikize, alafu najua utaweza kubarikiwa.
Nĩvani nowetie mukeka ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nzumusie mukeka wakwa. Nĩvani nowetie mukeka ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nzumusie mukeka wakwa. Kamukeka kanguwete Bethsaida ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nikuwe mukeka wakwa. Kamukeka kanguwete Bethsaida ivinda yasa na yu Yesu nena ndeto nikuwe mukeka twinuke. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Yesu wakwa na kuthaitha ndukiwe ivinda yasa andu angi manene wathimo methoi makwa makavita. Yesu wakwa na kuthaitha ndukiwe ivinda yasa andu angi manene wathimo methoi makwa makavita. Maithekanga makusia thahabu mauma kwaku Yesu tata ndukekenzekwe onania unene waku. Maithekanga makusia thahabu mauma kwaku Yesu tata ndukekenzekwe onania unene waku. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Andũ aingĩ mambĩa manza masiasya kalatũ kakwa mayasya nĩ wavĩta kalatũ nĩ makamakie. Andũ aingĩ mambĩa manza masiasya kalatũ kakwa mayasya nĩ wavĩta kalatũ nĩ makamakie. Ona ingĩ na ndeto thaitha nyanona maimboloto mayasya mwanasa nĩ wavika kakoti katunetika. Ona ingĩ na ndeto thaitha nyanona maimbolo mayasya mwanasa nĩ wavika kakoti katunetika. Ayu Yesu nena ndeto nzomosia kakoti kakwa nakalato kumamakie asanenga kausenzia. Ayu Yesu nena ndeto nzomosia kakoti kakwa nakalato kumamakie asanenga kausenzia. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Itanda sivitali levo bona levo vaivu syandikitwe masyitwa makwa na twiye kuwikalo wakwa. Itanda sivitali levo bona levo vaivu syandikitwe masyitwa makwa na twiye kuwikalo wakwa. Na yu Yesu nena ndeto iulu wa thayu wakwa undamukie uvosyo nikuwe mukeka ninu. Na yu Yesu nena ndeto iulu wa thayu wakwa undamukie uvosyo nikuwe mukeka ninuke. Wea Yesu nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke.
Wea Yesu nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto Mathina ni maingi nena ndeto
Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke. Nikuwe mukeka ninuke.
Tia pole mwangu wa ivinda yasa nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninetia pole mwangu wa ivinda yasa nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninena wathimo kuvoya tonditala nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa anyanya ninena wathimo kuvoya tonditala nimutwite ta mukeka anyanya tikwenda kwakwa. Wia Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Wia Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mathina ni maingi nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Mathina ni maingi nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Wia Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka ninuke.
Wia Yesu nena ndeto.
Nikuwe mukeka.